Mwakuhula Atwoli, mimi sitaongea Kiluhya sasa, mimi nitaongea kwa Kiswahili. Mimi nataka niseme hivi. Niliwaonyesha na tukawaonyesha barabara kwa uchaguzi uliopita. Tukasema kwamba tuungane na Mheshimiwa William Ruto, atapata tikiti ya Wakenya. Niliposema hivyo, watu walifikiri ni mchezo. Yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka nirudie kwa ndugu na dada ambao mnanisikiza katika eneo hii, barabara ni hiyo hiyo. 2027 ni William Samoei Ruto. Muhuriyi, muhuriyi, yani nimbora kumulusha Yesu yari n'abakonyi bebe 12. Mulla bamuranga Timoteo, Timothy. Yani kari ni bambola mang'ana abora ndi nyangumiri mumbara. Mumbula kuhenze kubiri kuba Timoteo iburusha dawe. Nukuchereba bandi banyagurazi mbiru bazakwingira mbuya ngubura na kuratanga kurila mwochi. So I am urging you, let us not have any doubt whatsoever. For me, I am sure it is two term. I want us to be sure it is two term. Is it two term? Is it two term? So, kile sasa nataka tuzungumzie is not the aspect of two term. It is now the margin of that two term. What is going to be the margin of the two term? Hatutaki two term ambayo mtu ataenda kwa petition. Tunataka two term ambaye itapitia kwa debe, voted by the people with a resounding majority, ili tuende mbele kama Kenya. And I know we can do it. Na watu wa eneo hii, I urge you, when I look at the figures ya wale ambao wamejiandikisha kwa hii voter registration, as you speak two term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration. Wakati IEBC itakuja kwa round ambayo inakuja, we must now increase our numbers so that we speak even louder and more effectively. Mumburiyi, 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 kube tayari, kube tayari. Haya, rombi mikono, rombi mikono.